Siku ya jana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu alirusha jiwe gizani, na ndiyo siku ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Songwe kwa kile ambacho kilielezwa kukiuka utaratibu wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na Agustino Senga ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Songwe alithibitisha kushikiliwa kwa Mbowe na watu wengine ambao waliambatana na Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo ilielezwa kwamba Mbowe aliposhuka uwanja wa ndege alipokelewa kwa ajili ya kusalimia, akataka kuweka na mkutano hapo hapo, jambo ambalo si sahihi kwa kuwa vyama vyote viliwasilisha maeneo ya mikutano yao. Alisema Kamanda Senga na kuongeza, vyama vyote vinatakiwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za uchaguzi. Akaeleza kwamba hawatasita kuchukua hatua kwa yeyote atakayekwenda kinyume, hasa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kilichofanya Freeman Aikaeli Mbowe ashikiliwe mkoani Songwe inaelezwa kukiuka zile taratibu za uchaguzi serikali za mitaa. Sasa Tundu Lissu bwana alizungumza jambo baada ya kukamatwa kwa mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, na katika mazungumzo yake Tundu Lissu moja alizungumza kwa kurejelea matukio ya nyuma ambayo yaliwahi kufanywa nyakati hizo. Alirejelea kwanza kile kitendo cha Mbowe kukamatwa kwa tuhuma za ugaidi, lakini baadaye kuachiwa, na alipoachiwa na kufanya maridhiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho kinaunda serikali. Kwa hiyo Tundu Lissu tokea mwanzo alionyesha kutoridhishwa kabisa na swala la maridhiano. Lissu anasikika katika video anasema yule ambaye aliitwa gaidi baadaye akaenda kufanya majadiliano Ikulu, yani maridhiano. Gaidi anafanya maridhiano Ikulu. Lissu akaenda mbali zaidi akasema leo hii wamemkamata, na akatoa onyo pale kwamba Chadema wasirudie tena kuingia kwenye mtego wa namna hiyo. Nitakuwekea video hapa ujaribu kumsikiliza Tundu Lissu akizungumza. Na Chadema baada ya kukamatwa kwa mwenyekiti wake walitoa tamko. Baadaye taarifa iliyotolewa na Chadema ililaani hatua hiyo ya polisi kumkamata Mbowe na viongozi mbalimbali alioambatana nao. Taarifa hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Mrema ilisema msafara wa Mbowe ulikuwa umeshafanya mikutano ya kampeni katika kata ya Itaka, kijiji cha Itewe na kata ya Halungu mjini. Awali mkutano wa kwanza uliokuwa ufanyike katika mji wa Mlowo uliozuiliwa na polisi pamoja na wenyeji wetu ambao ni chama cha ACT Wazalendo kutualika kushiriki kwenye mkutano wao pamoja, ila polisi walikataa na kutawanya wananchi kwa mabomu ya machozi, iliandikwa taarifa hiyo. Katika taarifa hiyo, Chadema iliwataja waliokamatwa mbali na Mbowe kuwa ni Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Pascal Haonga, mbunge wa zamani wa Mbozi Mashariki, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mbozi, hakutajwa jina, na Aproriani Bonifasi, mkuu wa Digital Platform. Wengine ni Paul Joseph, ofisa habari kanda ya Nyasa, Kevin Ndabila. Lakini jambo zuri ni kwamba majira saa 6:54 usiku siku ya jana, Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na baadhi ya aliokamatwa nao waliachiwa, lakini taarifa ikiendelea kueleza kwamba Mdude Nyagali bado yeye hajaachiwa, na tutaendelea kukusogezea habari kutoka Huko mkoani Songwe. Kumlazi, kuna mahali nimekuwa nikitaja kama mkoani Mbeya. Hii ni kutokana na mazoea, lakini ni mkoani Songwe. Tukio zima limetokea mkoani Songwe. Siku ya jana, makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipasi Lissu alirusha jiwe gizani, na ndiyo siku ambayo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe alishikiliwa na jeshi la polisi mkoani Songwe kwa kile ambacho kilielezwa kukiuka utaratibu wa kampeni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Na Agustino Senga ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Songwe alithibitisha kushikiliwa kwa Mbowe na watu wengine ambao waliambatana na Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo ilielezwa kwamba Mbowe aliposhuka uwanja wa ndege alipokelewa kwa ajili ya kusalimia, akataka kuweka na mkutano hapo hapo, jambo ambalo si sahihi kwa kuwa vyama vyote viliwasilisha maeneo ya mikutano yao. Alisema Kamanda Senga na kuongeza, vyama vyote vinatakiwa kuzingatia kanuni, sheria na taratibu za uchaguzi. Akaeleza kwamba hawatasita kuchukua hatua kwa yeyote atakayekwenda kinyume, hasa wakati wa uchaguzi. Kwa hiyo kilichofanya Freeman Aikaeli Mbowe ashikiliwe mkoani Songwe inaelezwa kukiuka zile taratibu za uchaguzi serikali za mitaa. Sasa Tundu Lissu bwana alizungumza jambo baada ya kukamatwa kwa mwenyekiti wake Freeman Aikaeli Mbowe, na katika mazungumzo yake Tundu Lissu moja alizungumza kwa kurejelea matukio ya nyuma ambayo yaliwahi kufanywa nyakati hizo. Alirejelea kwanza kile kitendo cha Mbowe kukamatwa kwa tuhuma za ugaidi, lakini baadaye kuachiwa, na alipoachiwa na kufanya maridhiano na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ama Chama cha Mapinduzi, kwa sababu ndicho ambacho kinaunda serikali. Kwa hiyo Tundu Lissu tokea mwanzo alionyesha kutoridhishwa kabisa na swala la maridhiano. Lissu anasikika katika video anasema yule ambaye aliitwa gaidi baadaye akaenda kufanya majadiliano Ikulu, yani maridhiano. Gaidi anafanya maridhiano Ikulu. Lissu akaenda mbali zaidi akasema leo hii wamemkamata, na akatoa onyo pale kwamba Chadema wasirudie tena kuingia kwenye mtego wa namna hiyo. Nitakuwekea video hapa ujaribu kumsikiliza Tundu Lissu akizungumza. Na Chadema baada ya kukamatwa kwa mwenyekiti wake walitoa tamko. Baadaye taarifa iliyotolewa na Chadema ililaani hatua hiyo ya polisi kumkamata Mbowe na viongozi mbalimbali alioambatana nao. Taarifa hiyo iliyotolewa na mkurugenzi wa itifaki, mawasiliano na mambo ya nje Mlema ilisema msafara wa Mbowe ulikuwa umeshafanya mikutano ya kampeni katika kata ya Itaka, kijiji cha Itewe na kata ya Halungu mjini. Awali mkutano wa kwanza uliokuwa ufanyike katika mji wa Mlowo uliozuiliwa na polisi pamoja na wenyeji wetu ambao ni chama cha ACT Wazalendo kutualika kushiriki kwenye mkutano wao pamoja, ila polisi walikataa na kutawanya wananchi kwa mabomu ya machozi, iliandikwa taarifa hiyo. Katika taarifa hiyo, Chadema iliwataja waliokamatwa mbali na Mbowe kuwa ni Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, Pascal Haonga, mbunge wa zamani wa Mbozi Mashariki, mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo wilaya ya Mbozi, hakutajwa jina, na Aproriani Bonifasi, mkuu wa Digital Platform. Wengine ni Paul Joseph, ofisa habari kanda ya Nyasa, Kevin Ndabila. Lakini jambo zuri ni kwamba majira saa 6:54 usiku siku ya jana, Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, pamoja na baadhi ya aliokamatwa nao waliachiwa, lakini taarifa ikiendelea kueleza kwamba Mdude Nyagali bado yeye hajaachiwa, na tutaendelea kukusogezea habari kutoka huko mkoani Songwe. Kumlazi, kuna mahali nimekuwa nikitaja kama mkoani Mbeya. Hii ni kutokana na mazoea, lakini ni mkoani Songwe. Tukio zima limetokea mkoani Songwe.